Masuala ya haki za binadamu. Karibu sana. Karibu sana katika studio zetu za ITV.
Asante sana, asante sana kabisa, asante sana.
Bila shaka watazamaji yapo mengi zaidi watayajua kuhusiana na mada yetu ya leo, hususan ukiangalia inagusa moja kwa moja katika maisha yetu ya kila siku.
Hakika, hakika tuna mambo mengi.
Na mtazamaji wa ITV, bila kuwasahau wadhamini wetu ambao ni mafuta ya Comfy Jelly, mafuta mazuri kabisa haya kwa ngozi yako, lakini pia yana harufu nzuri. Bwana Clemence Mwombeki, tunapozungumza Door of Hope Tanzania, shirika lilianza lini na lilikuwa na malengo gani na kwa sasa liko wapi?
Oh, asante sana. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Clemence, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Door of Hope. Door of Hope ni shirika lisilokuwa la kiserikali kama mashirika mengine hapa nchini, lakini lilianzishwa mwaka 2017 na nia yake kubwa ilikuwa ni utetezi wa haki za binadamu na hasa haki za wanawake, haki za masuala ya vijana, lakini eneo jingine ni haki za binadamu zinazolenga kuangalia masuala ya huduma za jamii ambazo ni haki za binadamu. Yaani tunafanya utetezi wa uboreshaji wa huduma za jamii ambazo ni haki za binadamu kama afya, elimu na maji hapa nchini. Lakini eneo kubwa zaidi la wanawake, tunaangalia vikwazo na changamoto ambazo zinaweza zikakwamisha wanawake, tunavyoangalia namna ambavyo wanawake wanaweza kuingia kwenye usawa na kushiriki kwenye fursa sawa na wanaume, tukabaini kikwazo kikubwa zaidi ambacho ni rushwa ya ngono ambayo inawakwamisha, imewafunga wanawake minyororo tunavyopambana kuwaweka sawa na wanaume kwenye fursa, lakini kuna kikwazo kidogo hicho cha rushwa ya ngono kinawakwamisha.
Na shirika hili makao makuu yake yako wapi, lakini kwa sasa ni miradi mingapi ambayo mnaitekeleza Tanzania nzima?
Asante sana. Tuko makao yetu makuu yako Mtwara, ingawa tumekuwa tukifanya shughuli zetu kwenye halmashauri 11 hapa nchini na tuko kwenye mikoa 7. Mojawapo ni Mtwara, eneo jingine huko Tandahimba, Liwale, sehemu nyingine ni Lindi mjini, Kibondo, eneo la Bukoba vijijini pamoja na Misenyi kwa sasa.
Na tukienda moja kwa moja kwenye mada yetu, jamii ina mambo mengi sana ambayo ni changamoto mengi mno.
Ndio.
Labda kwa nini nyinyi mkachagua masuala ya rushwa ya ngono maeneo ya kazi, shuleni na vyuoni?
Kabisa.
Mliona nini haswa mpaka mkaona hiki kiwe kipaumbele chenu?
Asante. Pamoja na mambo mengine tunazo program tofauti. Na tunazo, labda nikwambie, tunazo program 5. Mojawapo ni program ya ufuatiliaji wa uwajibikaji kwa jamii. Ni program inayolenga kuboresha huduma za jamii kama maji, afya na elimu, ambazo huduma za jamii ambazo ni haki za binadamu hizo. Lakini programu nyingine ni programu ya masuala ya usawa wa kijinsia. Inalenga kuangalia masuala ya haki za wanawake zaidi na namna ya masuala ya ukatili wa kijinsia inavyoweza kukwamisha wanawake na hivyo kutengeneza mazingira au afua mbalimbali ambazo zinaweza kupunguza eneo hili. Na kwenye eneo hilo labda ambalo tunaliangalia ambalo la rushwa ya ngono, ni eneo ambalo rushwa ya ngono ni ukatili wa kijinsia kama ukatili mwingine. Ni ukatili ambao tuliangalia pamoja na mambo mengine ambayo yanazungumzwa juu ya masuala ya wanawake na ukatili wa kijinsia, lakini kuna eneo limejificha na ni kubwa, linawasumbua sana wanawake na watu hawalizungumzi. Na bahati nzuri zaidi tunayo sheria ambayo inasimamia tatizo hilo. Kwa hiyo tukaona kwa sababu gani wanawake pengine kwa namna moja ama nyingine wanapambana kuwa kwenye nafasi ya usawa na kadhalika, lakini kuna kitu ambacho kimejificha kizungumzwi. Rushwa ya ngono tunasema imekuwepo muda mrefu sana, na mara nyingi wanawake wamekuwa wakiathirika, na wengine wakiwa wakituuliza kwamba wanawake tu peke yao, tunasema hapana, tunasema wanawake zaidi kwa sababu ndio waathirika wakubwa, ingawa na wanaume wanaathirika, na hiyo inatokana na maana halisi ya neno rushwa ya ngono ni nini. Kwa hiyo tunapozungumzia rushwa ya ngono, sisi tunaona sheria inavyosema ni ile hali ya kutumia mamlaka uliyokuwa nayo, mtu yoyote mwenye mamlaka kutumia mamlaka yake kuomba rushwa. Lakini kwenye rushwa hii ni tofauti. Rushwa nyingine tunaona mtu mwenye mamlaka huomba rushwa ya fedha, lakini kwenye eneo hili aombi fedha, sasa anaomba ngono badala ya nini? Badala ya fedha. Kwa hiyo maeneo ambayo kidogo yamekuwa yanasumbua sana ni maeneo ya vyuo. Tumebaini maeneo ya shule kabisa kuanzia hata primary. Tumebaini changamoto kubwa sehemu ya kazi, mtu anaenda kuomba ajira, anataka kupandishwa cheo, fursa mbalimbali za kwenda kwenye masomo, kujifunza, field na kadhalika. Tuna maeneo ya mahakama, kuna maeneo ya polisi, kuna maeneo ya biashara, kuna maeneo ya vyama vya siasa, kuna maeneo hospitalini. Kila eneo sasa kuna rushwa ya ngono, na jambo hili limekuwa lina athari kubwa zaidi. Kama ulivyosema, tuangalie athari, lakini athari kubwa ambayo tumekuwa tukiiona ni kwamba rushwa ya ngono watu hawajui kama inaua.
Hawajui kabisa rushwa ya ngono kama inaua, lakini hawajui kwamba rushwa ya ngono inaua utu wa mwanamke. Hawajui kwamba rushwa ya ngono inatengeneza watumishi wa umma na wa sekta na idara mbalimbali za umma na private na binafsi wasiokuwa na tija, na hasa wanawake, kwa sababu inatengeneza wale wasiokuwa na uwezo kupata nafasi na wenye uwezo kurudishwa nyuma, na inaua vipaji. Kwa hiyo yule ambaye ana uwezo, mwanamke akiomba rushwa ya ngono akakataa, kipaji chake kinapotea. Lakini yule ambaye hana uwezo akiomba rushwa ya ngono akatoa, manake nafasi yake inachukuliwa na mtu ambaye hana ufanisi kwenye taasisi. Sasa tatizo hili serikali liliona zaidi, pamoja na sheria ambayo inatuongoza ya mwaka 2011 ambayo inazungumza namna ambavyo inaeleza kifungu namba 25 sheria namba 11 ya mwaka 2007 inazungumza hii rushwa ya ngono kama kosa la jinai. Kama kosa la jinai. Lakini marekebisho yake ya mwaka 2016 yamepelekea rushwa ya ngono kuwa kosa la uhujumu uchumi. Kosa la uhujumu uchumi. Kwa hiyo Watanzania lazima ya kifungu, yani mabadiliko ya mwaka 2016.
Rudia tena hapo kifungu. Naam.
Kwanza lazima wajue sheria hii inasimamiwa na TAKUKURU kama zilivyo sheria nyingine za rushwa. Kwa hiyo sheria ya mwaka 2000 sheria namba 25, sheria namba 11 ya kifungu namba 25, yes, inazungumza bayana kwamba rushwa ya ngono ni kosa la jinai.
Kifungu namba 25.
Sasa tunapozungumza kosa la jinai ni kama makosa mengine ya jinai, hayahitaji kushughulikiwa kwa mazungumzo. Sawa. Yeah. Lakini tunaposema kosa nani, rushwa ya ngono ni kosa la uhujumu uchumi, maana yake nini?
Mara baada ya sheria kubadilika.
Halina dhamana. Yes, maboresho tu.
Maboresho ya sheria ya mwaka 2016.
16. Tunasema hivyo kwa sababu gani? Watu wanauliza uhujumu uchumi kwa sababu gani? Ndio maana nimekuambia rushwa ya ngono inaua kwa maana gani? Kuna watu wanapata maambukizi ya virusi vya ukimwi kwenye rushwa ya ngono. Kuna rushwa ya ngono inasababisha, kama nilivyokuambia, kwamba inaua vipaji. Rushwa ya ngono inasababisha nafasi nyeti ambazo zingeweza kutumikiwa na watu wenye ufanisi kutumiwa na watu ambao hawana ufanisi, hawana uwezo. Kama ITV tunapozungumza sasa hivi, kama kuna mtu amekalia kiti ambacho aliingia kwa rushwa ya ngono na uwezo wake ni mdogo, maana yake anapunguza tija, ufanisi kwenye taasisi, na hivyo anaharibu uwezo wa taasisi. Vivyo hivyo kwenye idara na sekta mbalimbali za umma. Kwa hiyo tunakuta tunatumikiwa na Watanzania wasiokuwa na uwezo, lakini wenye uwezo pia tunawa discourage, tunawavunja moyo. Lakini nchi pia ambayo inaendeshwa na mazingira ambayo mwanamke ili apate fursa lazima alale na mwanaume, hakuna heshima kwenye hiyo nchi. Kwa hiyo lazima mambo tuyatazame, na ndio maana sisi kama Door of Hope tuliona hiki kitu lazima kizungumzwe. Tunapopambana kusema wanaume na wanawake tukimbie sawa, kumbe mwanamke tumemfunga mnyororo, afu tunasema tunagonga kengele ili wote tufike kwa pamoja.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo tukasema tatizo la rushwa ngono ni kubwa na linapaswa lizungumzwe, na pengine tunapoenda mbele tutakuja kuelewa kwamba kuna changamoto kubwa sana ambayo imekuwepo ya ukimya mkubwa sana miongoni mwa wahanga wenyewe, lakini hata wananchi wa kawaida, wananchi wote tumekuwa tulichukulia jambo hili kama jambo nyeti na linaweza kutuletea athari kwenye nchi yetu.
Shabani Mwanga, bila shaka umemsikiliza Bwana Clemence Mwombeki.
Asante sana Richard. Naam, nimemsikia kwa uzuri kabisa.
Naam.
Lakini unajua bwana Richard, sasa hivi tupo dunia ilipo inatafuta zaidi kinga. Yaani masuala ya kutafutia kuhangaika na tiba wengi sasa hivi wanataka kuiacha. Sasa labda shirika hili pengine labda linafanya sasa juhudi gani ili kuhakikisha kwamba kinga ya kuhusiana na swala zima kwamba kujikinga na masuala mazima ya hii rushwa ya ngono kwa hawa waathirika, pengine wanawaambia nini ili basi waweze kitu gani ama kitawasababishia wenyewe waweze kujikinga na hii rushwa ya ngono katika maeneo haya ambayo anayataja.
Asante sana. Pengine nimwambie kwamba moja ya eneo ambalo tunapaswa tulizungumze, kwanza tuambie athari zake ni nini. Unajua rushwa ya ngono imekuwa haifahamiki, yaani watu hawawezi kuitafsiri kwa yani ubaya wake jinsi ulivyo. Umeelewa vizuri? Nikisema mimi ni Clemence, nina watoto, nina mke, nina wazazi, napendaga watu niwaeleze kwamba fikiria huko hapa kwenye chombo una mke wako yuko kazini, anapenda kupandishwa cheo, anaomba rushwa ya ngono, unajisikiaje?
Lazima ujisikie vibaya.
Unajisikiaje ulipo hapa una mtoto wako unamsomesha, yuko form 3, anaomba rushwa ya ngono na unalipa hela kubwa sana kwenye taasisi ya elimu, na anaomba rushwa ya ngono ili apite au asipite, na asipotoa, kama ana uwezo anaanza kufelishwa, Na kuyumbishwa vyuoni, unajisikiaje?
Lazima ujisikie vibaya.
Mama yako sasa hivi tunavyozungumza, kuna watu wengi wengi wana wazazi ambao wako makazini, anapenda kupandishwa cheo au anapenda kupata fursa ya kwenda kusoma na sehemu nyingine na vitu vingine tofauti tofauti. Unajisikiaje mama yako akiomba rushwa ngono?
Vibaya.
Unajisikiaje ukienda hospitali una matatizo au jielewi kabisa, mke wako akakusindikiza kwenda hospitalini ili uhudumiwe, wanakuambia lazima kwanza utoe, mke wako atoe rushwa ngono. Unajisikia vibaya na kadhalika na kadhalika. Kuna maeneo mengi. Unajisikiaje mke wako au umepata fursa, dada yako anataka kushiriki kwenye fursa za kiuongozi, na mwisho wa siku kwenye mchakato wa kisiasa dada yako anaomba rushwa ya ngono, mama yako anaomba rushwa ya ngono, mkeo anaomba rushwa ya ngono, mwanao anaomba rushwa ya ngono ili apite. Kwa hiyo hivi vitu lazima watu wavizungumze kwamba inawezekana ukaomba ukajisikia comfortable vizuri tu, lakini likikugusa ni jambo baya na ni jambo ambalo ni utovu wa nidhamu wa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo lazima tuliangalie katika muktadha huo. Lakini jambo jingine kama alivyouliza kwamba tutafute kinga. Tutafute kinga, wakati huo tunaeleza athari zake jinsi zilivyo hapa nchini. Mojawapo ya jitihada ambayo naweza kusema serikali imefanya jitihada kubwa sana na iweze kutunga sheria na ikapeleka kosa hilo kwenye uhujumu uchumi kama haijafanya utafiti. TAKUKURU walifanya utafiti, waliona athari jinsi zilivyo, matatizo jinsi yalivyo makubwa zaidi kwa watoto wa kike, kwa wanawake, hata wanaume wanapata tatizo hilo. Lakini sasa tunapozungumzia tukinge, manake kwanza tutoe elimu, watu waelewe dhana hii ni dhana ya namna gani. Wanawake wajue kwamba haki zao za kibinadamu kama wanawake, haki za kikatiba na haki za kisheria zinabadilishwa kuwa labda niseme fadhila. Yaani unajua rushwa ya ngono inabadilisha haki, kitu ambacho unastahili kinabadilishwa kuwa
Yaani ni kama favor.
yani kama favor, umeelewa? Kama upendeleo.
Upendeleo fulani.
Kumbe sio upendeleo. Kumbe lazima watu wote ambao wana mamlaka, wanaajili au wana mamlaka ya kutoa maamuzi ya aina yoyote juu ya mustakabali wa mtu yoyote, sawa, waelewe kwamba jambo hili ni utovu wa nidhamu hali ya juu sana, lakini ni maadili mabovu sana kwenye taifa.
Sasa tuna naam.
Kuna swala hapa Bwana Richard, unajua mfano ukiwa unapanga ukawa unakutana na adha za kwenye nyumba hizo za kupanga, wengi wanajinyima hatimaye wanakwenda wanajenga nyumba zao. Sasa hawa ambao ni waathirika wa moja kwa moja, pengine wanaanza kujengwa tokea wapi ili kwamba wawe na plan B, pengine labda hususan kwenye swala la ajira, pengine labda ajira hizi ndio pengine zinashamiri zaidi hizi rushwa za ngono, japokuwa kuna maeneo mengine kama shule na vyuoni. Lakini sasa ni mikakati gani sasa ambao wanajengwa hawa kwamba bwana maybe labda usitegemee ajira, ni vitu kama hivyo, yani wanapewa, kuna motisha gani wanapewa ili hata kama wakikutana na hii changamoto ya rushwa ya ngono awe na mpango mbadala kupambania ndoto yake.
Namsikiliza vizuri.
Naam.
Kwanza labda niwaeleze kitu kimoja kwamba nia yetu zaidi na nia yetu ambayo tunawasihi wadau kama ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kama TAKUKURU na serikali kwa ujumla ni kuhakikisha kwamba elimu hii kama zilivyo elimu nyingine za ukimwi na kadhalika ianze kutolewa mashuleni kwenye shule za primary. Waelewe kabisa kutoka chini kabisa madhara ya rushwa ya ngono. Lakini ukija kumjibu jambo lako alilouliza kwamba kwa hiyo tueleze madhara ya rushwa ya ngono, tuzuie rushwa ya ngono kwa kuweka mbadala wa kiuchumi na shughuli nyingine. Ndio anavyosema kwamba tuna mbadala gani? Kwa hiyo kwanza jambo la dhambi kama hilo unalitengenezeaje mbadala? Yaani ni dhambi. Wewe unasema tuwatengenezee mazingira kwamba tuhalalishe kwamba kwa hiyo kama hatuwapi mbadala, kwa hiyo waende tu waombe rushwa ya
Tuhalalishe.
Yani mimi lengo, yani swali langu lilikuwa nauliza kwamba sio lazima ufanye kazi, uajiriwe ufanye kazi.
ngono.
Pengine mnawajengaje kwamba sio lazima ufanye kazi, labda mnaweza kuanzia huku chini ukajiandaa hivi na hivi na hivi, au hata kama upo chuoni ukajiandaa, usitegemee kwamba ukimalize chuo uende ukaajiriwe. Pengine unaweza ukafanya hivi ukafanya hivi ukasimamisha maisha yako. Mimi ndio lengo, ndio swala langu lipo hapo.
Lakini Shaban, nachokiona kwa mujibu wa maelezo kwamba swala la rushwa ni swala mtambuka.
Naam.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Ndio.
Kwa maana yani limekuwepo katika maeneo mengi. Kwa mfano Shaban, unaweza ukawa umemaliza chuo ukasema bwana, mimi sitaki kwenda kutafuta ajira, nataka niende nikajiajiri mwenyewe.
Maeneo mengi.
Ni kweli.
Ukaenda benki kuomba mkopo, una vigezo vyote, bado meneja labda wa benki naye.
Ukaomba rushwa ya ngono. Bahati nzuri sasa hapo umemjibu vizuri, kwa sababu nitaka kwenda kule kumueleza kwamba unaweza kuzuia kwenye eneo la ajira, lakini mwanao ameomba rushwa ya ngono yuko darasa la 7. Yaani ameomba rushwa ya ngono yuko darasa la 7, utamzuia sasa, atasema asiende shule sasa kwa sababu kuna rushwa ya ngono.
Naam.
Kwa hiyo nimewaambia kitu kimoja kwamba rushwa ya ngono, juzi tumeona mtu ameshikwa na rushwa ya ngono kule Zanzibar.
Naam.
Kwa hiyo tunaweza yuko hospitalini na ana mimba ya miezi 5. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba sasa tutafute mbadala gani wa mwanamke kwenda hospitali akiwa na mimba kwa kuzuia rushwa ya ngono, tunaweka mbadala gani? Kwa hiyo lazima jambo lililopo kwamba ni kukomesha, kuzuia na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu ya kutosha ili watoe taarifa na watu wachukuliwe hatua. Ni kosa kubwa sana.
Kwa hiyo nimewambia jambo tena, umezungumza jambo zuri kwamba ni mtambuka kwamba hata TRA tumeona watu wanakadiriwa kodi kwa kuendekeza, kama ni mwanamke anaendekeza rushwa ya ngono ili amkadirie kodi kidogo. Ndio uchumi huo tunavyozungumza. Kuna watu TANESCO, ili wale wanaotumia mita wanaombwa rushwa ya ngono ili asikatekate. Akija akikuta kama una ruku, unajua ile amna ruku ile, kuna mita ya kawaida anakuja kusoma, anasema tunakata, anakwambia usikate, anatoa.
Hao ni kwa watendaji wasiokuwa na maadili, baadhi ambao wamekuwa wamekichafua sana haya mashirika yetu.
Watendaji sio yes,
Nao naam,
baadhi tunavyozungumzia mpaka kwenye visima vya maji rushwa ya ngono zipo. Majumbani, baba mwenye nyumba anamwomba rushwa ya ngono mpangaji wake ili aendelee kupangishwa au ashushiwe kodi. Na sipotoa, labda watu wengine waelewe kwamba tunaangalia nini zaidi kwenye eneo hili. Tunaangalia hasa, unajua mtu mwingine anaweza akasema kwamba nimeombwa, nimeenda sehemu fulani, nimekuta dereva na gari ameniomba rushwa ya ngono kwa sababu aliniomba alipa lift.
alinipa
Hiyo sio rushwa ya ngono. Rushwa ya ngono tunaangalia kama mtu atakayekataa, ukikataa hiyo rushwa ya ngono kuna athari itakayojitokeza. Nikikataa lift yako kunipeleka, nitapata athari gani? Nitatafuta bodaboda mwingine, nitaenda kwenye shughuli zangu. Nikikataliwa kununua labda kwa mangi unga, akaomba rushwa ya ngono ili au ananipunguzia au anafanyaje, nitaenda duka jingine, sina athari yoyote.
tena duka nyingine, lakini kwenye kazi.
Lakini kwenye kazi maana yake nini? Kwenye kazi ukinizuia kupata kazi, kuniomba rushwa ya ngono, maana yake sitapata kazi, sitaajiriwa, umeniathiri. Kwenye mpangaji ukimwomba rushwa ya ngono, nikikataa nakataliwa kupanga. Dada wa kazi akiomba rushwa ya ngono na baba mwenye nyumba anafukuzwa kazi. Usipotoa rushwa ya ngono polisi, maana yake kesi yako nani haishughulikiwi au madai yako hayafuatiliwi. Usipotoa rushwa ya ngono TRA, maana utakadiriwa kodi kubwa au utasumbuliwa. Usipotoa rushwa ya ngono sehemu ya chombo mwingine, taasisi za fedha, mkopo ulitaka kuendesha biashara zako, mwanamke kupanua biashara yako, biashara yako itashuka na mwisho wa siku mkopo hautapata. Tunaangalia athari zaidi, ndio tatizo kubwa sana
Naam, sasa tunafanyaje kutoka hapa tulipo?
tulipo. Ndio, kwa taasisi yetu tumesema na pengine tumesikisha wadau wengi, na sisi tuko kwenye kampeni ya kitaifa kabisa ya na wadau wengine kama Women Fund Tanzania, kama TAKUKURU wanapambana sana kwenye eneo hili, hata polisi wanapambana sana kwenye eneo hili. Na kwa Dar es Salaam nimeona jitihada kubwa zaidi, tumeona mikoa kama ya Mtwara wamepambana zaidi eneo hili, na sisi tumesaidia sana kwenye mkoa wa Mtwara kwa kiwango kikubwa. Tunasema jambo moja kwa sasa, kuna mambo kadhaa tunapendekeza. Kwanza, kuwaomba wanawake wote kujua haki zao za kisheria, za kikatiba na haki zao kama wanawake, na ambazo tunasema haki za wanawake ni haki za binadamu. Lakini eneo jingine, kuwajengea ujasiri, ujasiri wa kujiamini, kuona kwamba wanaweza wakatoa taarifa, kwa sababu tatizo kubwa mojawapo ni kwamba makosa haya tunapozungumza hapa sasa hivi, inawezekana kuna watu wanaomba rushwa ngono hapa leo, wameombwa jana, juzi, wako wanaombwa mpaka sasa hivi wanaombwa, lakini hawatoi taarifa. Kwa hiyo tumeomba chombo kama TAKUKURU wajitandaze. Bahati nzuri sana wako kila wilaya hapa nchini, wajitoe, wazunguke kila eneo, watoe uelewa kwa wananchi ili wanawake waweze kuripotia kwa wingi zaidi makosa yale. Lakini jambo jingine, wanawake wamekuwa wakihofia kwamba nikishatoa taarifa juu ya rushwa ya ngono hatima yangu itakuwaje? Sheria ilivyotungwa ya rushwa ya ngono ilitengeneza mazingira ya kupata ushahidi, ilitengeneza mazingira ya kumlinda mwanga au yule ambaye aliomba rushwa ya ngono na akatoa taarifa au mtoa taarifa mtu yoyote. Kwa sheria ipo kwa ajili ya kuwalinda wao. Na maswali mengine ambayo kio kijitokeza ni kwamba kuna uwezekano wa kuparaganyika, kwa sababu mimi nimefanya vikao na mikutano mpaka ngazi ya kata, kuzunguka kata moja kwenda kata nyingine, nikitoa uelewa huu na kusaidia wananchi kuelewa masuala haya. Imekuwepo hofu ya wanawake na wanaume kusema jambo hili linavuruga familia. Inawezekana mke wangu, mume wangu akisikia kwamba nimeombwa rushwa ya ngono na kadhalika. Naomba niwaambie jambo moja. Rushwa ya ngono, sheria ya rushwa ya ngono haisemi mpaka ulale na bosi wako au mtu yoyote mwenye mamlaka ili ulipotie. Inazungumzia viashiria, mazingira. Ukihisi kuna mazingira fulani unataka kuomba rushwa ya ngono, toa taarifa. TAKUKURU wenyewe watajua. Sasa wengine wanahisi kwamba nikishasema rushwa ya ngono mume wangu atanifukuza, mpenzi wangu atanifukuza, hatanielewa, jamii haitanielewa. Kosa la rushwa ya ngono haijasema mpaka ulale na mtu ndio utoe taarifa. Viashiria, mazingira yale, kuzungushwa kule, mchakato ule unaopewa ule, message zile unazotumiwa na kadhalika. TAKUKURU watajua jinsi ambao watakusaidia mpaka kupata ushahidi. Na uzuri zaidi, kosa hili tunasema likishabainika inakuwa ni kosa, ni kesi ya jamhuri.
Kwa hiyo serikali italisimamia mpaka mwisho, na sisi wadau tutakuwepo kuangalia mchakato unavyokwenda.
Mpaka mwisho unavyokwenda. Shabani Mwanga.
Asante sana. Kuna pia kuna baadhi ya wanafunzi pengine pia wanahusika katika swala zima la kumshawishi ama kushawishi walimu katika swala zima la kufanyiwa msaada katika masomo.
Naam, hakika.
Hili nalo pengine wanaliangalia kwa namna gani?
Hili jambo ni kweli. Unajua mimi bahati nzuri sana nimeshiriki sana kusaidia eneo hili kwenye mihadhara mingi na mikutano, na nimejenga uwezo wanafunzi hawa vyuoni, na ndio maana tuna kitu kinaitwa VSI, Vijana Simama Imara, umeelewa, kwenye ngazi za vyuo vikuu na vyuo vya kati. Wanafunzi wengi kwenye mikutano, hata walimu nimekuwa nikiwaita hata Dean of Students, wamekuwa wakieleza bayana, au walimu wa nidhamu wale kwenye shule za sekondari na primary, kwamba pengine inawezekana wanafunzi hawa wanajirengesha. Pengine ndio sentence alitaka kuitumia kwamba wapo wanafunzi wanaojirengesha kwa wahadhiri wao, walimu wao, wanatengeneza mazingira kwa sababu ya udhaifu wao na kadhalika. Ni kweli tatizo hilo lipo, lakini tunachokizungumza hapa ni ile mwalimu anaweza kukataa, kwa sababu ile kuomba rushwa ya ngono, yani kutengenezwa mazingira na ukarespond sawa. Sasa tunaangalia masuala ya maadili ya kazi. Sasa hapo tunahama huku, tunaanza kuangalia kwanza maadili ya kazi anakuambia nini kama mwalimu. Kwanza kuna chuo, shule yoyote ambayo inasema mwanafunzi akitengeneza mazingira haya mtengenezee mazingira ya ukatili kwa namna moja ama nyingine? Haipo. Umeelewa vizuri? Kwa kwanza tuangalie maadili ya kazi yako yanakuambia nini. Na mwisho wa siku mwanafunzi huyu anayetengeneza mazingira namna hiyo, kwa nini usimchukulie hatua kama mwalimu? Kama nia yako ni njema, ni kumjenga mwanafunzi, kwa nini usimchukulie hatua za kinidhamu ukiwa shuleni? Kwa nini chuo, taasisi ya elimu, shule isitengeneze mazingira ya nidhamu na mavazi, labda nani inaitwa namna wanafunzi wanapaswa kuvaa shuleni, akatengeneza mazingira namna hiyo, pengine unaweza kuepusha jambo hilo. Lakini unaposema kwamba wanalengesha, kwa sababu gani? Ukisema wanafunzi wanatengeneza mazingira, kuna wengine wanazungumza masuala ya mavazi, kwamba mavazi haya yanashawishi. Lakini nitakuuliza kitu kimoja, sawa? Mwanamke mwenye mimba ya miezi 5 kwa mfano, ameenda leba, anashawishi nini? Ana mvuto gani? Kwa ni jambo hilo, ni tabia fulani hivi ya kimfumo, mfumo dume tu, na tabia fulani ambayo inaonyesha kwamba ili, yani ni mwanamke kupata haki yake ni kumhurumia tu. Umeelewa? Ni favor tu. Umeelewa vizuri?
Kitu ambacho si sahihi, ni haki yake, ipo kikatiba na
Ni sio sahihi. Kwa hiyo ipo kabisa. Wanafunzi wa darasa la 7 kama sio utovu wa nidhamu ni nini? Au maadili mabovu ni nini? Yani una mvuto gani? Anavutia nini?
naam.
Kama wewe ni mwalimu. Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima tutengeneze justification fulani hivi kwamba kitu hiki ni mazingira haya, ni mazingira haya, ni mazingira. Ni kosa kubwa zaidi, na wanafunzi hao lazima tuwaambie kwamba wanapaswa watoto wa kike wajikite kwenye kujitegemea zaidi. Wafikirie namna ambavyo wanaweza, sio kutegemea favor, na walimu wachukue hatua kabisa stahili. Lakini hata wale, kwa sababu tunazungumza, kuna wengine wanaweza kuwa ni wachache labda ambao hawatengenezi mazingira na wanaomba rushwa ya ngono. Hawatengenezi mazingira na wanaomba rushwa ya ngono.
Shaban, tumekuwa
Sasa Bwana Clement, nimalizie hapo.
naam,
Unajua changamoto kubwa kiuhalisia, ili nadhani wengi wanakuwa wanalifahamu, changamoto kubwa pengine ni kipato. Wengi wanajikuta wanaingia kwenye mitego hii kutokana na labda uwezo wao wa kifedha ni mdogo sana. Sasa sijui watu kama hao sasa tunaweza tukawasaidia vipi? Hapendi pengine hapendi, labda angeweza kuripoti baada ya kuombwa rushwa ngono, lakini akaangalia hali yake ya kiuchumi haimruhusu kuendesha maisha yake popote katika labda kazini ama huko shuleni au vyuoni. Sasa hii changamoto labda sijui labda huyu atasaidika vipi sasa ili kuponyoka katika huo mtego.
Asante. Najua ni kweli, yani sababu ziko nyingi nyingi. Na wanawake nakwambia mimi labda mimi uwezo wangu ulikuwa ni mdogo hapa, nilikuwa sistahili, lakini mtu akanisaidia akanipa fursa ya kuingia kwenye hili. Kwa nini mripoti? Kwa nini mtoe taarifa? Kwa hiyo mtu anaona bora asitoe taarifa lakini achague kufa. Umeelewa vizuri? Yaani uchague kufa kuliko kutoa taarifa. Naomba niwaambie kitu kimoja. Watu hawaelewi jambo moja dogo sana. Unajua mtu anayeomba rushwa ngono ni tabia yake. Yaani Door of Hope kwa mfano, kama mtu anaomba rushwa ya ngono, ni bosi anaomba rushwa ya ngono muda wote. Maana yake nini? Unaweza ukaomba, akaja mtu akaomba rushwa ya ngono, akapewa, akatoa, akaondoka. Au akapata kazi. Anapopata kazi, anaweza akastaafu akaondoka. Akaja mwingine, hata mtoto wako akafukuzwa.
licha ya kustaafu anaweza pia akafukuzwa kwa sababu anakuwa hana vigezo, amekaa pale kwa msaada.
Ana vigezo. Kwa msaada. Lakini akaja hata mtoto wako kuomba kazi pale pale, yule yule aliyekuomba rushwa ya ngono anamuomba mwanao huyo huyo.
Kwa hiyo ni kitu ambacho hatupaswi kukiendekeza na kukitengenezea sababu za kwamba kinahitaji mbadala mbadala. Ni jambo la kimaadili, ni jambo la mfumo dume, ni jambo la ukatili, ni jambo la uuaji. Ni sawasawa na kusema huyu mwizi aliyeiba hapa kwa kweli hajala mwezi mzima, kwa hiyo alistahili kuiba.
Kitu ambacho
Sio, hatuwezi kujustify hivyo kwamba alistahili tumwache tu kwa sababu alistahili kuiba tu kwa sababu hajala au hata alikuwa na matatizo au anauguza.
na sababu ajala mwezi hapana,
Sio njia. Lazima tujue kwamba sio mbadala wake. Kwa hiyo ninachomweza kumjibu ni kwamba lazima tuone jambo hili ni baya, ni la hatari. Lakini kitu kingine, huyu aliyepata kazi, lazima nikwambie kitu. Kuna kitu tunasema rushwa ya ngono imepelekea wanawake wawe kuna sana ile addiction. Yaani unakuwa mtumwa wa ngono. Yaani mwanamke unakuwa mtumwa wa ngono.
katika eneo husika.
Katika sio eneo tu husika, hata ukienda sehemu nyingine unakuwa mtumwa tu. Hata eneo lile akijaribu kukufanya kitu chochote, mkivurugana, anataka ulale naye, anakutishia kukufukuza kwa sababu njia aliyokuleta ndio njia ile ile atakayokufanyaje. Alikuleta kwa aibu, kwa fedhea, kwa kuua utu wako, atakufukuza kwa kuua utu wako vile vile. Kwa lazima wanawake wajue kwamba hili jambo hata ninaozungumza na wao sasa hivi walioongea kwa rushwa ngono watakuwa wanajua namna ambavyo wanakaa makazini, hawako comfortable kabisa. Wanakuwa ni watumwa pia wa bosi wao. Umeelewa vizuri?
Naam.
Kwa hiyo lazima hili jambo labda tumsaidie kitu kimoja kaka pale. Ni kwamba tusijustify mazingira ya uovu kama huu hatari unaoleta fedhea kwa nchi na kwa mtu binafsi, sawa, kwa kutengeneza mazingira ya uchumi, mazingira ya kutegana na kadhalika.
Naam.
Ni jambo baya, tulipige vita kabisa.
Shukrani sana.
Umeona vizuri?
Naam, shukrani sana.
Naam, naam.
Naam, mtazamaji wa ITV, nilikuwa na Bwana CLEMENCE MWOMBEKI, huyu ni mkurugenzi mtendaji wa Door of Hope Tanzania. Yapo mengi haswa ambayo tumezungumza. Bila shaka ni tu wakati wa jamii kubadilika, kuondoa fikra hasi juu ya wanawake na jamii kwa ujumla. Kufikia hapa nasema sina la ziada. Ulikuwa nami Richard Steven na mwenzangu Shabani Mwanga. Tukutakie asubuhi njema.